Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Wacha niweze kuwasalimia kwa sababu siku ya Alhamisi hatujaweza kuzungumza by the way. Pole tena zaidi, wacha niweze kuomba msamaha kwa sababu sikuwa tuweze kuhabarishana na tuweze kupashana kwa sababu tulikuwa na msiba. We lost one of our relative. Kwa hivyo basi tulikuwa tunamzika. Lakini kile ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba tuliweza kusafiri vema, tumefika salama. Kwa hivyo nikaona hatuwezi tukamaliza siku ya Alhamisi bila ya kuweza kuzungumza. Kabla hatujaanza kuzungumza, wacha tuniweze kuomba kwa moyo mkunjufu. Kama wewe ni mgeni, piga subscription ili tuweze kusonga kwa utaratibu. Kabla hatujaweza kuingia kwenye mada kuu, by the way, taifa letu la Kenya tuko na rais ambaye ni msafiri, tourist, mtalii. Kwa sababu gani, ladies and gentlemen? President Ruto aliweza kuondoka hapa nchini mnamo siku ya Jumapili akaelekea South Korea. Ametoka South Korea, ndege yake haijaweza kutua hapa nchini. Ameelekea Egypt direct. So Kenyans are asking, when is Ruto going to visit Kenya? Because anaonekana kama ni rais ambaye ni mtalii na huwa anakuja hapa nchini kutembea tu na kubadilisha manguo. Ametoka South Korea, ameenda Egypt. Anyway, hiyo haikukuwa mada kuu ya siku ya leo. Ladies and gentlemen, President Ruto, rais wa taifa la Kenya, pamoja na viongozi wenzake kama vile Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, tuko na Anne Waiguru pamoja na akina Mwangi Kiunjuri, wameweza kuwashangaza Wakenya kwa kuweza kukataa hatua za naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kuomba Mlima Kenya kukuja pamoja. Wamekataa kabisa. Wamekataa kitendo cha naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kuomba wana Mlima Kenya wakuje pamoja waweze kuzungumza. Rais Ruto wameanza kusema kwamba Gachagua anaeneza ukabila. Ladies and gentlemen, siku ya leo ya Alhamisi tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2024, Spika wa Bunge la Kitaifa Bwana Moses Wetangula alikuwa upande wa Bungoma, mahala ambapo aliweza kupatana na MCAs wote kutoka upande wa Bungoma, akiwa anawaomba kwamba waweze kufanya kazi na serikali. Sasa watu wanauliza hivi, kipindi ambapo Moses Wetangula anapatana na viongozi wa Western sio ukabila, but Rigathi Gachagua akipatana na viongozi wa Mlima Kenya, they are spreading tribalism. Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Anne Waiguru wameweza kuingia kwenye mtego wa William Ruto kuendelea kusema eti kwamba Rigathi Gachagua anaeneza ukabila. Jinsi ambavyo unaona hapo, habari hizi ziliweza kusema kwamba Speaker Moses Wetangula meets MCAs from Kakamega County to discuss how to unite the Western region among other issues. Kumbe ilikuwa Kakamega, sio Bungoma, kwa sababu mimi najua mtu ambaye anaitwa Wetangula anatoka Bungoma County. Kumbe ilikuwa ni Kakamega waliweza kupatana. Ajenda yao kuu ilikuwa ni jinsi ambavyo wataweza kuleta Western part of Kenya pamoja. But Rigathi Gachagua akiunganisha Mlima Kenya, Moses, yani Musalia Mudavadi, William Ruto wanamwambia kwamba anaendeleza ukabila. Because ladies and gentlemen, ukiweza kwa ama nikiweza kukusomea comment moja za watu, kuna Bishop Gishine akasema hivi, and when our deputy president called for unity in Mount Kenya, a big issue is that he is spreading tribalism. We are behind Gachagua deputy president and Wetangula, then unite Ke. Sijui alikuwa anamaanisha nini, but tumeweza kuelewa hapa hivi jinsi ambavyo nasema ati kwamba ni kinyume, tukiweza kumuona Wetangula yeye ana unite Western, alafu hakuna chochote ambacho kinasemwa. Gachagua akijaribu kuunite Mount Kenya anaambiwa kwamba ni ukabila.
Aya, kuna huyu mwenye anaitwa Munoru Fazenda anasema it's only called tribalism when Mount Kenya leaders meet to discuss the region's unity. But ladies and gentlemen, nataka niweze kukueleza hivi. The big reason as to why President Ruto has rejected the Mount Kenya unity, Ruto huwa anataka wale watu ambao anabebea akili. Jinsi ambavyo ameweza kuwabebea watu wa Western part of Kenya akili na wameweza kuamua kumwambia kwamba watafanya kazi pamoja na yeye. Sasa Mount Kenya, kitu ambacho kimefanya William Ruto anakataa umoja wa Mlima Kenya, it's because Mount Kenya waliweza kuitisha umoja ndio, alafu katika ule umoja wao wakaanza kuitisha one man one vote one shilling, kitu ambacho William Ruto kutoka kipindi cha BBI alikuwa anakataa. Alikuwa anasema kwamba hataki. But Rigathi Gachagua now is the one leading the agenda of one man one vote one shilling. William Ruto has decided to call it a tribalism politics. Tusonge mbele. Mnamo tarehe 6, ladies and gentlemen, mwezi wa 6 mwaka 2024, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga aliweza kujitokeza na akatangaza peupe kwamba yeye ameanza kumuunga Rigathi Gachagua mkono katika juhudi zake za kutaka kurejesha one man one vote one shilling. Odinga akizungumza kipindi ambapo aliweza kupokea makadirio agenda ya Limuru 3 meeting, Odinga aliweza kusema kwamba inaonekana kwamba Gachagua ameanza kuchanuka akili. Gachagua ameweza kuamka pale ambapo alikuwa amelala na kugundua kwamba one man one vote one shilling itaweza ikasaidia taifa hili la Kenya, licha kwamba William Ruto anakataa. Na nielewa, Odinga aliweza kuelezea na kusema kwamba amegundua kwamba this thing one man one man one vote one shilling itaenda kuleta kitu ambacho kinaitwa equity, usawa. Kama kaunti fulani kuna watu wengi, inapewa pesa ambazo zinaweza zikasaidia ile kaunti iweze kupata maendeleo. Sasa hivi mahala ambapo viongozi wa Kenya Kwanza watakuwa siku ya Jumapili kanisa, watakuwa wanachongoa Raila Odinga, wanamwambia kwamba waachana na siasa, tukushikilie mkono, tukupeleke African Union, ama uachane na African Union urudi hapa nchini upige kampeni. I'm very sure watakuja kumwambia hivyo, ili tuweze kusonga mbele na mwendelezo wa mazungumzo yetu. Ladies and gentlemen, jinsi ambavyo niliweza kukuarifu hapo awali, majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali kama wewe ni mgeni, tuonee tu huruma, upige subscription na uweze kushare kanda hizi kuelekea kwa grupu 1 2 3 ili tuendelee kugrow kama jamii ya Kenyan Media. Tuambie ni ambalo ulipo, kama uko +254 ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutujuza mkoa wako kama upo nje ya taifa la Kenya. Vile vile itakuwa ni jambo la busara uweze kutuambia taifa ambalo ulipo. Ladies and gentlemen, sasa basi baada ya Raila Odinga kuweza kutangaza kwamba ameweza kumsupport Rigathi Gachagua katika ajenda yake ambayo Gachagua ameweza kuleta, number 1, to unite Mount Kenya, number 2, to rally behind the one man one vote one shilling. Ruto has two choices. Ruto has two choices. Choice number 1 ambayo President Ruto ako nayo ni kwamba it's either President Ruto aweze kupitisha one man one vote one shilling ili ifikapo 2027 aweze kupata mkono wa Mlima Kenya. Nikimaanisha hivi, it's either Ruto aweze kuleta one man one vote ili ifikapo 2027 aweze kupata kura kutoka Mlima Kenya. Because as we speak, ladies and gentlemen, almost 99% from Mount Kenya, they are demanding one man, one vote, one shilling. Na hichi kitu kimeweza kuletwa na Rigathi Gachagua, yani kimeweza kuletwa ndani ya hii serikali na Rigathi Gachagua na Mutahi Kahiga. Of course, kipindi cha BBI one man one vote ilikuwa, lakini President Ruto akapiga vita mpaka BBI ikakufa. But inaonekana kwamba Gachagua ameanza kuifufua. So kama President Ruto anataka kuweza kupata kura kutoka upande wa Mlima Kenya, ni aweze kupitisha one man one vote one shilling. Choice nambari 2 ambayo President Ruto ako nayo ni aweze kureject one man one vote one shilling, but vilevile aweze kusahau kura milioni 4 kutoka upande wa Mlima Kenya. So nimeweza kuangalia comments kwenye mitandao ya kijamii, ladies and gentlemen. Wengine wanamwambia Ruto, you have two choices. Number one, it's either you pass one man one vote one shilling uweze kupata kura zetu ifikapo 2027 kama unataka kuweza kurudi kwenye kiti cha urais. Number two, it's either you reject it na tukose kukupea kura kutoka upande wa Mlima Kenya. Wengine wameanza kusema kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda Raila ameanza kuonyesha dalili kwamba kile kiti cha African Union kikimkosa huenda akarudi hapa nchini aulizie kura za 2027 na huenda Raila Odinga wakaweza kuungana na Gachagua, kwa sababu Raila Odinga ameweza kusema kwamba ameanza kusupport Gachagua katika agenda yake ya one man one vote one shilling. And Gachagua katika rallies zake zenye anapita Mlima Kenya anasema kwamba they have to be given one man one vote one shilling. Ladies and gentlemen, what is your take? Baba akiwa amejitokeza na kuweza kusema kwamba anamuunga Rigathi Gachagua mkono katika maneno yake ya kuweza kupigania one man one vote one shilling. Sema nasi na rejea mengi tena zaidi.